Mahakama na magereza Tanzania vina kazi gani? Tuambieni vina kazi gani? Ma CCM yameua maelfu ya watu, adhabu yao ni mazungumzo.
Tena mazungumzo yenyewe yanafanywa na madalali, sio kati waliouliwa ndugu zao na wauaji.
Waendesha mashtaka wanashitaki makosa gani makubwa zaidi ya haya yanayofanywa na ma CCM?
Rais wenu anasema adhabu ya mafisadi wakubwa wa mali za umma ni kuzomewa tu.
Mahakama na magereza
Vina kazi gani?
Tuliowaweka magerezani au tunawahangaisha mahakamani, wana makosa gani makubwa zaidi ya hawa? Wanaua maelfu ya watu ndio wasimamizi wa mazungumzo ya kulazimisha waliouliwa ndugu zao wakubali kuwa ni jambo la kawaida sana ndugu zao kuuawa. Eti maisha yaendelee. Na kibaya mazungumzo yanafanywa kati ya wauaji na madalali, sio wahanga. Je, una uhakika kuwa wakiuawa mwanao mpendwa utaona maana ya maisha kuendelea?
Unaposema maisha yaendelee,
Aliyeuliwa mpendwa wake anapolia au kulalamika ili kutafuta haki, ndiye anayepewa kesi ya kusambaza taarifa za uongo au za uchochezi. Mahakama na magereza Tanzania vina kazi gani? Tuambieni vina kazi gani? Ma CCM yameua maelfu ya watu, adhabu yao ni mazungumzo.
Tena mazungumzo yenyewe yanafanywa na madalali, sio kati waliouliwa ndugu zao na wauaji.
Waendesha mashtaka wanashitaki makosa gani makubwa zaidi ya haya yanayofanywa
na ma CCM? Rais wenu anasema adhabu ya mafisadi wakubwa wa mali za umma ni kuzomewa tu.
Mahakama na magereza
Vina kazi gani?
Aliyeuliwa mpendwa wake anapolia au kulalamika ili kutafuta haki, ndiye anayepewa kesi ya kusambaza taarifa za uongo au za uchochezi. Mahakama na magereza Tanzania vina kazi gani? Tuambieni vina kazi gani? Ma CCM yameua maelfu ya watu, adhabu yao ni mazungumzo.
Tena mazungumzo yenyewe yanafanywa na madalali, sio kati waliouliwa ndugu zao na wauaji.
Waendesha mashtaka wanashitaki makosa gani makubwa zaidi ya haya yanayofanywa na ma CCM?
Rais wenu anasema adhabu ya mafisadi wakubwa wa mali za umma ni kuzomewa tu.
Mahakama na magereza
Ina kazi gani?
Tuliowaweka magerezani au tunawahangaisha mahakamani, wana makosa gani makubwa zaidi ya hawa? Mimi napendekeza mahakama na magereza visimame kufanya kazi, kisha wafungwa na mahabusu walioumo wote watolewe mpaka itakapojulikana kwa vitendo ni makosa ya aina gani yatakayofanya watu wawe wateja Mahakama na magereza. Waendesha mashtaka na mawakili wakaendeshe na kuwakilisha familia zao.